Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Songwe, ndugu katibu tawala mkoa wetu wa Songwe, ndugu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa vitengo, ndugu zangu waheshimiwa baba wa kiroho, mashehe, mapadre na wachungaji, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri na watumishi wote tuliopo katika ukumbi huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa kwa kutuvusha mwaka wa 2024 kuingia 25. Natumai tumevuka salama, japo katika safari yetu tumepoteza mmoja aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Mungu huleta na Mungu huchukuliwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nichukue fursa hii kupongeza wewe pamoja na wote wanaokusaidia katika kazi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na wenzetu wa vyombo vya ulinzi. Kazi iliyofanyika mwaka jana, kama mwenyekiti na simama kwa ujasiri mkubwa kuwapa pongezi kubwa. Katika swala la amani, vyombo vya ulinzi vimetekelezwa kwa kiasi kikubwa sana, mpaka katika mkoa wetu wa Songwe hakuna matukio makubwa kiasi kwamba uzalishaji wa kazi unakwenda vizuri na ustawi wa jamii unaonekana. Lakini sambamba na hilo, nikupongeze wewe binafsi pamoja na wafuasi wako. Ilani ya utekelezaji katika kipindi cha mwaka 2024 kuingia 2025 ulitekelezwa kiasi kikubwa, na hii ilipelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa tukashinda kwa kishindo. Hongereni sana kwa mkoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwamini ndugu yetu mkuu wa wilaya anayekuja kushika nafasi baada ya kuondokewa na kipenzi cha wanambozi dada yetu Esther Alexander Mahawe. Karibu sana mkuu wa wilaya mgeni. Karibu wilaya ya Mbozi, karibu mkoa wa Songwe. Wilaya ya Mbozi na tamaduni zake, ina sheria zake za kimila. Kakae uwasome wananchi, uwasome watumishi wake, usikurupuke. Naamini kwa muonekano na ujasiri tumeletewa mtu sahihi. Karibu sana. Mwisho, kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi, sisi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa tunaahidi kupa ushirikiano na tunaahidi kwamba tukusaidia kwa hali na mali. Tunakuomba na wewe ukatoe ushirikiano hasa katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikushukuru tena kwa kunipa nafasi hii, na mwisho kabisa niwaombe ndugu zangu neno moja tu, tukawe na hofu ya Mungu, tukaitumia hofu ya Mungu, na katika hii ndio itakayotuongoza kutumia vyeo vyetu kuto wapiga wenzetu kwa sababu moja au nyingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni.